Kipindi hiki kinaletwa na Airtel Zone. Pata punguzo la kuongea hadi asilimia 99. Piga nyota 149 nyota 39 alama ya reli.
Habari zenu wapenzi wa In My Shoes. Jina langu naitwa Wema Sepetu and I know that you guys have missed me so much kwa sababu nilikuwa niko katika harakati harakati fulani. So unajua once you get to turn into the new leaf afu ukaamua kufanya kitu kipya, kwa hiyo inabidi uanze kubalance muda. Lakini I'm back again and nadhani harakati zangu mlikuwa mnazijua, nilikuwa nimeingia kwenye siasa. And right now when you look at Wema Sepetu, unamwangalia Wema Sepetu kama entertainer pamoja na mwanasiasa. Safari yangu ya siasa nimeianzia mkoani kwetu Singida, ambapo nimeingia katika kinyang'anyiro cha kugombea ubunge viti maalum UWT kwa mkoa huo. Kabla hatujaendelea, let me give out my shoutouts. Asanteni sana Airtel kuwa main sponsor wa kipindi changu hichi kizuri. Siku zote ukiwa unataka kufanya kitu unategemea kwamba utakipata, na once utakuwa umekikosa, meaning kwamba haujafika pale ambapo unataka kufika, obviously lazima kama binadamu wa kawaida ufeel down, ufeel demoralized, ufeel depressed, ufeel kidogo kidogo mnyonge. And kiukweli nilikuwa na feel hivyo, lakini da, I must say, oh my God, I got back up. Yani nina watu ambao wana mapenzi na mimi ya dhati. God, Team Wema, oh my days. Team Wema, you are just the best. Naweza kusema kwamba kila siku waga nasemaga kwamba without my fans mimi sio lolote, si chochote, lakini Team Wema, you make me who I am today. Wakati bado nilikuwa sijafika, kulikuwa bado kuna maandalizi ambayo yalikuwa yanatokea mbalimbali. First of all, my manager Martin Kadinda alikuwa amefika and yeye ndo alikuwa anaweka everything in order, na yeye ndo alikuwa ndo kama main organizer. Si mnamjua baba shughuli. Kwa hiyo alikuwepo, yuko pale akishughulikia everything, kuweka kila kitu kiwe sawa. Kwa kuna kingoma fulani hivi cha kizushi kilichokuwepo pale. Say kile kingoma ni kilikuwa kitamu kwa sababu yani everybody was just kwenye mood ya kucheza at all times. It was really really nice. Bodaboda zilikuwa ni nyingi, Oh my days. Kwa kuna bodaboda za kawaida ambazo tu ni za watu raia wa kawaida ambao walijitokea tu, mashabiki wamejitokeza kuonesha tu mapenzi kwangu mimi, and kulikuwa kuna wale bodaboda wale ambaye wenye swaga wale tunaona waga wananyanyuaga nyanyuaga, wanaekaga wekaga mikiki. Oh my God, I am so scared of these guys. Waga nasemaga kwamba anytime wanaweza wakadondoka and they'll get really hurt. Nilikuwa sijui chochote ambacho kinaendelea kwa sababu mimi nilikuwa narudi nyumbani knowing that I'm just gonna come back, nitakutana tu na press na nini, lakini to my surprise, oh my God, yani nilikutana na mbonge moja ya mapokezi ambayo yani sikutegemea. I was not even aware kwamba kutakuwa kuna watu ambao wamejiandaa. Timu Wema walikuwepo wako pale na matshirt yao na nini, walikuwa wako kwenye shamra shamra. I mean, I was thinking to myself, hivi hatujafika pale tulipofika, je, tungefika je, ingekuwaje? There were lots and lots of people. I was just surprised. I was happy. Nilikuwa at that point nilikuwa sijui how to express myself. After that nilivotokeza juu nikawasalimia watu wangu, and I was really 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 like overwhelmed kwa sababu watu walikuwa wamenionyesha so much positive energy. Hakuna mtu ambaye alikuwa ananionyesha negative energy. Yani I was like, kwa sababu nilikuwa niko stranded, ni kama vile nilikuwa nimechanganyikiwa, sijui niende wapi. I wanted to get in my car, nilikuwa natamani kama kuingia kwenye boda boda as well, nilikuwa natamani kama kupanda na mimi nifanye fanye ile style. I don't know, I just wanted to go to the ngoma and dance with my people, kwa sababu at this point nilikuwa natamani kuonesha kila mtu kwamba na appreciate yani mapokezi hayo walivyotokea, yani na appreciate uwepo wao, na appreciate kila kitu. So I was just confused. Nilikuwa sijui what to do, what not to do. Walitokea watu wengi sana and babies. Oh my God, there were children. Kulikuwa kuna watoto all the time walikuwa wako and they were screaming out my name. I felt like a winner. I really did. Baada ya hapo, baada ya ile session ya pale ya ku reach out kwa watu wangu and what not, ikabidi tuanze msafara kurudi nyumbani.
Yangu kulikuwa kuna vitu vingi sana. Wale watu wote wa boda boda, I mean, yeah, there were guys walikuwa wanataka namba yangu and sikuweza kuwanyima because I'm a people's person. Njiani kulikuwa kuna wale wamama ambao walikuwa wanashangaa kwa sababu watu wengine walikuwa wako wanashangaa like what is all this, kwa sababu fujo zilikuwa ni nyingi sana. And I feel really blessed kwamba kila mtu ambaye alikuwa ananiona anafurahi. Kulikuwa kuna watu wengine ambao walikuwa hawajaniona, walikuwa wanaruka ruka wakinipa hongera kwa mbali, wakinipa flying kisses. And it was just a really nice moment. Naweza kusema kwamba ni moment ambayo imeingia katika list yangu ya vitu ambavyo siwezi kuvisahau. Baada ya kukaribia kufika nyumbani kwa mama katika mtaani kwetu, ikabidi tufunge kidogo mtaa, tukacheza ngoma, everybody was just happy. My mom alikuwa yuko very happy. I'm sure my mom atakuwa anakaa anasema kwamba she is really blessed kuni have mimi. I really like making my mom feel this way.
Cheza cheza, and baada ya hapo tukarudi nyumbani where nikapokelewa. Taangusha. No. Sana. Kupendwa raha. Asikwambie mtu kupendwa raha sana. Nafarijika. Nafarijika, siwezi kukata tamaa. Siwezi kukata tamaa kwa sababu najua Kabla hatuja close, Team Wema pia walikuwa na maneno yao ya kusema. I mean, these guys, every time I just listen to them, kila siku nikiwasikiliza how they express their love towards me, nakuwa nashindwa hata kuelewa, kwa sababu ni watu ambaye nadhani kwamba wananipenda kuliko hata ninavyojipenda mimi mwenyewe. Walikuwa na maneno yao ya kusema.
Nampenda Wema. I love you Wema so much. Hata ukiniuliza ninachompendea Wema sielewi. Cha kwanza kabisa ni mwanamke anayejiamini.
She is very beautiful. Tanzania wanamjua, Africa wanamjua na dunia wanaenda kumjua. Wema oye!
Wema apunguze marafiki wasiokuwa na manufaa.
Wow. Wow, I've never seen Makorokocho, sijawahi kumuona, and Makorokocho is just full of energy. She's just somebody ambaye yani sijui hata nimcategorize vipi. She's got so much love for me. Look at what she had to say.
Ninachochukia jamani, kwa ukweli kutoka rohoni, sipendi Wema Sepetu anavyotukanwa. Kwanza, sipendi Wema Sepetu mnapomsema vibaya.
What I have to say is that I've got so much love for you guys. Wale mashabiki wangu wote nawapenda. I also love my haters as well. And I don't know. Yani, I'm just very, very happy. I'm very, very happy. And kabla hatujamaliza, shout out to Airtel being the main sponsor of the show. My name is Wema Sepetu. Until next time.
Kipindi hiki kinaletwa na Airtel Zone. Pata punguzo la kuongea hadi asilimia 99. Piga nyota 149 nyota 39 alama ya reli.